Barikiwe.
Béni soit le nom du Seigneur.
Ningeomba waimbaji wapite mbele
Nous demandons à la chorale de passer devant
watusaidie kwa sababu ya kuimba nyimbo ya wokovu.
et qui nous oriente dans la chanson.
Amen.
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 Karibu waimbaji.
Bienvenue.
Amen. Tutaimba nyimbo ya wokovu ya 141, 141. Waimbaji karibu.
Amen. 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 Yesu asifiwe.
Amen.
Acha sote tusimame ili tumtukuze Bwana kwa wimbo huu wa wokovu. Haleluya.
Amen.
Mwokozi wetu anatupa furaha duniani,
Atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa, vizuri kuwa mtu wake, sitapotea kamwe. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Haleluya, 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 amina. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Haleluya, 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 amina. Ikiwa giza mara nyingi na jua likifichwa, na tukijaribiwa huko twajua ni kwa muda. Mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, haleluya,
Asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi ningesiti na kila mtu asimame.
Nous demandons encore à chacun de s'élever debout.
Tukiangalia ni wapi tulipomkosea Mungu,
Regardons là où nous avons marché à l'encontre de la volonté de Dieu.
ni wapi tumetenda visivyompendeza Mungu.
Regardons là où nous avons offensé le Seigneur.
Maana kila mmoja wetu anajua vile alivyotembea wiki hii.
Parce que chacun de nous sait comment il a marché cette semaine.
Kila mtu anajua ni wapi alipokosea.
Chacun sait là où il a offensé.
Basi ningeomba kila mmoja wetu aweze kushuka
Alors nous demandons à chacun de s'humilier
na kuomba msamaha mbele za Mungu.
et demander le pardon du Seigneur.
Karibu kwa maombi.
Bienvenue dans la prière.
Baba, katika jina la Yesu, Jehova, ninakuja tena mbele zako mchana huu. Ninashuka tena mbele ya kiti chako cha enzi Baba, nikiomba huruma. Baba, naomba unisamehe kwa yote nimetenda yasiyokupendeza Bwana. Najua nimekosa Yesu, najua nimekukosea Baba. Ndio maana nimeshuka tena mbele zako, nimeshuka tena chini ya miguu yako Bwana. Nimeshuka tena chini ya msalaba magharibi ya leo nikiomba huruma Bwana. Najua sifai wala sistahili kusimama mbele zako Jehova. Najua mimi ni mnyonge Bwana, mchafu, mwenye dhambi. Sifai hata kulitaja jina lako Yesu. Naomba unisamehe. Samehe kila neno ambalo limetoka ndani ya kinywa changu lisilokupendeza Bwana. Samehe kila wazo nililowaza lisilokupendeza Bwana wa huruma. Samehe mienendo na tabia yangu Bwana visivyokupendeza Yesu. Najua nimekosa Baba. Naomba unisamehe. Unisamehe Jehova. Unisamehe Bwana wa majeshi. Samehe dhambi zangu na makosa Baba. Dhambi ninazozijua na nisizozijua Yesu. Unihurumie Baba. Unihurumie Mwokozi wangu. Ninaomba huruma kwa yote. Kwa yote Baba nimetenda yasiyokupendeza Bwana. Yesu, naomba unisamehe. Unisamehe Jehova. Hasira yako isingeliwaka juu yangu tena magharibi ya leo. Bali ninaomba huruma yako na rehema yako Bwana vionekane tena ndani ya maisha yangu. Unirehemu tena Baba, unirehemu tena Yehova. Ninaomba rehema kutoka kwako Baba. Usingeangalia ukubwa wa makosa yangu Yesu. Usingeangalia ukubwa wa dhambi zangu Baba, bali huruma yako na rehema yako Bwana vionekane tena ndani ya maisha yangu. Baba, kumbuka kazi ya msalaba, unisamehe. Unisamehe Bwana. Unisamehe mfalme wa amani. Unisamehe kamanda wa vita. Ninashuka mbele zako, ninajutia makosa yangu Bwana. Unisamehe. Unisamehe Bwana. Utakaposamehe wengine magharibi ya leo Bwana, na mimi usinipite Yesu. Samehe kila mmoja wetu mahali hapa. Samehe nyumba zetu Bwana. Samehe familia zetu Kristo. Samehe wanaotuzunguka mfalme wa amani. Ninaomba huruma Baba. Ninaomba huruma Kristo. Ninaomba huruma Baba. Unisamehe Jehova. Unihurumie tena. Unihurumie tena Baba. Unihurumie tena mfalme wa amani. Unisamehe Yesu. Ni katika jina lako Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi
Dans cette même attitude de prière,
tutaenda kualika damu ya Yesu,
invitons le sang de Jésus.
damu iliyomwagika Golgotha,
Ce sang qui a coulé au Golgotha.
damu yenye nguvu,
Ce sang qui est plus fort.
damu ya bei,
Ce sang qui est beaucoup plus coûteux.
iweze kutuosha na kutusafisha tena mchana wa leo.
Que ce sang nous lave et nous sanctifie la journée d'aujourd'hui.
Karibu kwa maombi.
Bienvenue dans la prière.
Baba, katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaalika tena damu yako. Ninaalika damu yako ndani ya maisha yangu tena magharibi ya leo. Ninaalika damu yako Yesu mahali hapa tena mchana wa leo. Baba, damu yako ya bei, damu yako ya thamani, damu yako iliyomwagika Golgotha Bwana, iweze kutuosha na kutusafisha Baba. Takasa mawazo yangu Yesu. Takasa masemi yangu mfalme wa amani. Takasa mwenendo na tabia yangu Yesu. Unitakase mimi wote mzima Baba. Takasa macho yangu, takasa masikio yangu Bwana, takasa miguu yangu Kristo. Unitakase Baba, unitakase tena Yesu.
Ninaomba kutakasika na wewe Baba, ninaomba kutakasika na wewe Yesu. Unioshe Bwana, niwe safi mbele zako, niwe safi mbele zako tena magharibi ya leo. Unitakase Bwana, unitakase Bwana wangu, unitakase tena Yesu. Niko mbele zako tena Baba, niko mbele zako tena Yesu. Ninaomba kutakasika na wewe Baba. Unioshe Yesu, unioshe Mfalme, unioshe kamanda wa vita, unioshe Bwana wa majeshi. Matendo yangu ya kupendeze Bwana, mwenendo wangu ukupendeze Kristo, mavazi yangu ya kupendeze Yesu, kila kitu changu Bwana kipendezwe na wewe Bwana. Ninaomba kibali tena mbele zako, ninaomba kukubalika na wewe tena magharibi ya leo. Unipe tena kibali Bwana, unipe tena kibali Baba, maombi yangu yakubalike mbele zako Baba, ibada ya leo ikubalike mbele zako Bwana wa majeshi. Tunaomba kibali tena Baba, utupe kibali Yesu, utupe kibali Baba, utupe kukubalika na wewe Bwana, utukubali tena Yesu. Maombi yetu asingekuwa kelele mbele zako tena mchana wa leo Baba, tunakuomba, tunakusihi Bwana, utupe kibali Baba, utupe kibali Yesu, utupe kibali mfalme wa amani. Asante kwa kutusamehe, asante Bwana kwa kututakasa, asante kwa kutupa kibali tena mbele ya uso wako. Tunakushukuru, tunasema asante, asante Bwana.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Béni soit le nom de Jésus.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom du Seigneur.
Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi
Dans cette même attitude de prière,
tutakwenda kumshukuru Mungu,
remercions le Seigneur.
tutaenda kumwambia Mungu asante
Dites au Seigneur merci
kwa makuu na maajabu ametutendea.
pour les grandes choses qu'il a fait pour nous.
Ni mengi ametenda juu ya maisha yetu.
Il a beaucoup fait pour nos vies.
Kila mmoja wetu hapa nadhani ameona mkono wa Mungu.
Chacun de nous ici a vu la main de Dieu.
Basi ningeomba kila mmoja wetu aweze kupaza sauti yake
Voilà pourquoi nous demandons à chacun de nous de prier à haute voix et dire au Seigneur merci.
na kumwambia Mungu asante. Karibu kwa maombi.
Merci dans la prière.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa kuita na kuitika, mfalme wa amani, Mungu muweza wa yote Bwana, ninakuja tena mbele zako Bwana, ninajisogeza tena mbele ya kiti chako cha enzi Bwana. Nimefungua kinywa changu tena muda huu na saa hizi Jehova, nikisema asante. Asante Baba kwa muda huu na saa hizi. Asante Yesu kwa kunipa neema ya kulitaja jina lako tena muda huu na saa hizi. Baba, ninakushukuru, ninasema asante. Asante kwa uzima Bwana, asante kwa afya bora, asante kwa ulinzi na ukingo Baba. Umetulinda na kutuchunga Yesu, umelinda familia zetu, umelinda watoto wetu Bwana. Baba, La Bwana libarikiwe tena.
À Dieu soit la gloire.
Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi
Dans cette même attitude de prière,
tutakwenda kuvunja nguvu zote za giza,
allons écraser toute force du ténèbre.
kila kisichokiri jina la Yesu mahali hapa
Tout ce qui ne confesse pas le nom de Jésus à cet endroit,
tutakwenda kukiondoa kwa jina la Yesu.
allons chasser au nom de Jésus-Christ.
Karibu kwa maombi.
Bienvenue dans la prière.
Baba, katika jina la Yesu,
Par l'autorité que tu nous as donnée, nous venons auprès de toi, Seigneur Jésus.
Mungu wa kuita na kuitika, Baba, tunakuja tena mbele zako Baba, tukiondoa kila kisichokuwa cha kwako mahali hapa, tukiondoa kila kisichokuwa cha kwako mahali hapa Bwana.
Négatif invitons ta présence, soit plus la terre,
Baba, tunakataa kila nguvu zote zisizokuwa za kwako Baba, nguvu za wachawi, nguvu za walozi, nguvu za mapepo Baba, tunazivunja, tunaziharibisha, tunazifukuza mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ténèbres, au nom
Kila kisichokiri jina lako Baba, kila kisichokiri jina lako Baba, tunakiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tunaondoa Baba kila kisichokuwa cha kwako, tunakatakata kila connection zote za kuzimu Baba, tunazikata kwa jina la Yesu. Mamlaka zote Baba tunazivunja, tunazivunja Baba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tunakataa kutawaliwa na nguvu za mapepo, tunakataa kutawaliwa na nguvu za walozi, tunakataa kutawaliwa na nguvu za wafumu, tunakataa kutawaliwa na nguvu za kuzimu Baba. Tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaondoa Baba kila kisichokuwa cha kwako Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaomba siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Béni soit le nom de Jésus.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom du Seigneur.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi
Dans cette même attitude de prière,
tutaenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa.
invitons la force du Saint-Esprit à cet endroit.
Nguvu za Roho Mtakatifu ziweze kutuongoza,
Que la force du Saint-Esprit nous dirige.
ziweze kututawala na kutujaza tena.
Que cette force nous remplisse.
Karibu kwa maombi.
Bienvenue dans la prière.
Baba, katika jina la Yesu,
Jésus, tu nous as promis de l'aide. Tu nous as dit, tu ne nous laisseras pas nous-mêmes.
ninakuja tena mbele zako Yesu,
Tu vas nous envoyer de l'aide. Cette aide qui est le Saint-Esprit.
ninakuja tena mbele zako Roho Mtakatifu,
Voilà pourquoi nous venons auprès de toi, Seigneur, en ce moment.
ninakuita Roho wa kweli wa Mungu,
Demander que ce Saint-Esprit descende à nous.
ninakualika tena mahali hapa Roho Mtakatifu.
De ta force, au nom de Jésus-Christ.
Karibu Bwana ututawale,
Descends, Saint-Esprit, remplis-nous de ta force.
karibu Roho Mtakatifu tuongoze,
Descends, Saint-Esprit, et agis parmi tes enfants.
karibu Roho Mtakatifu tujaze.
Descends, Saint-Esprit, et agis parmi tes fidèles. Nous avons besoin de toi, Saint-Esprit.
Hatuwezi kitu bila wewe Roho Mtakatifu,
Nous avons besoin de toi,
hatuwezi kitu bila wewe Roho Mtakatifu.
Nous avons besoin de toi, Seigneur.
Tuna haja yako Roho wa kweli wa Mungu.
Besoin de toi, Seigneur, dans nos chansons.
Tunakukaribisha tena mahali hapa.
Dans ta parole aujourd'hui.
Karibu utawale kila kona mahali hapa Roho Mtakatifu.
Viens agir à cet endroit.
Karibu utawale kila umoja wetu mahali hapa.
Saint-Esprit, nous venons
Baba, tuna haja yako,
à ta présence, Jésus.
tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Tuko tayari kukusikiliza Roho wa kweli wa Mungu.
Besoin de toi. Viens parle
Tuko tayari kutenda Roho Mtakatifu.
Seigneur. Viens guérir les malades, Jésus.
Tunakuita mahali hapa,
Seigneur, viens chasser
tunakupa nafasi ya kwanza Roho Mtakatifu.
descends,
Karibu tuongoze Baba, karibu tuongoze Bwana, karibu tujaze kila mahali tulipopungukiwa Roho Mtakatifu.
descends, parle Seigneur.
Tunakuita Roho wa kweli wa Mungu, tunakuita tena Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu zako Roho Mtakatifu.
Viens agir parmi nous.
Bila wewe hatuwezi jambo lolote Baba. Bila wewe hatuwezi kitu Roho Mtakatifu. Bila wewe hatuwezi kitu Roho wa kweli wa Mungu.
Tunakuita tena, tunakuita tena mahali hapa. Tunakukaribisha Baba, tunakukaribisha Roho Mtakatifu. Karibu Baba, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu kati yetu Roho Mtakatifu, karibu ndani ya mioyo yetu Roho Mtakatifu, karibu ndani ya maisha yetu Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, karibu mahali hapa, karibu tutawale Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Tunakuita tena Roho wa kweli wa Mungu, tuna haja yako Baba, utujaze tena nguvu mpya Roho Mtakatifu, utupe uwezo mpya Roho Mtakatifu. Tunakuita Baba, tunakuita Roho Mtakatifu, tunakuita Roho Mtakatifu. Karibu tufundishe tena Roho wa kweli wa Mungu. Wewe ni mwalimu mzuri Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mzuri Roho wa kweli wa Mungu. Tunakuita mahali hapa, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa kweli wa Mungu. Tunakuhitaji, tunahitaji kukusikia mahali hapa Roho Mtakatifu. Tunahitaji kusikia presence yako mahali hapa Roho wa kweli wa Mungu. Usingenyamaza kimya, usingenyamaza kimya Roho Mtakatifu, usingenyamaza kimya Roho wa kweli wa Mungu. Tunakuita mahali hapa, tunahitaji presence yako Bwana, tunahitaji kukusikia tena Bwana, tunahitaji kukusikia Roho Mtakatifu. Karibu tena Baba, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu, karibu Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa. Tunakuita tena Roho Mtakatifu, tunakuita tena Roho wa kweli wa Mungu, tunakuita tena Roho Mtakatifu. Karibu mahali hapa Bwana, karibu mahali hapa Roho Mtakatifu, karibu jumuike nasi tena siku ya leo. Tuna haja yako Roho Mtakatifu, tuna haja yako Roho wa kweli wa Mungu, tuna haja yako Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji Bwana. Asante Bwana, asante kamanda wa vita, asante maana uko mahali hapa tena. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa kujumuika nasi tena siku ya leo. Oh, Roho wa kweli wa Mungu, tunakusifu Roho Mtakatifu, tunasema tena asante, asante Roho Mtakatifu, asante maana uko kati yetu Baba. Asante Bwana, asante Mfalme wa amani. Tunakushukuru, tunasema asante, tunaliinua jina lako na kulitukuza Bwana. Uko mwema, wema wako unatosha, wema wako unatosha maisha yetu. Hatuna Mungu mwingine wa zaidi yako. Wewe ni Mungu wetu Baba, na utabakia kuwa Mungu wetu milele na milele. Yesu, tunakushukuru, tunasema asante, tunaliinua jina lako na kulitukuza. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Béni soit le nom de Jésus.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
À Dieu soit la gloire.
Haleluya, haleluya. Basi tumefika muda mzuri
Il est bon moment
wa kusikia nyimbo za kwaya.
d'écouter les chansons de la chorale.
Karibu waimbaji.
Bienvenue à la chorale.
Kristo tunawaletea habari, habari ya wokovu, habari njema toka kwa Mungu. Wapendwa katika Kristo tunawaletea habari, habari ya wokovu, habari njema toka kwa Mungu. Twawaomba tushirikiane kwa umoja, tulitangaze neno la Bwana, matengano ni udhaifu. Twawaomba tushirikiane kwa umoja, tulitangaze neno la Bwana, matengano ni udhaifu. Salamu we, salamu we, toka kwa Glory Choir. Salamu we, salamu we, toka kwa Glory Choir. Salamu we, salamu we, salamu we, toka kwa Glory Choir. Salamu we, salamu we, toka kwa Glory Choir. Salamu we, salamu we, toka kwa Glory Choir. Salamu we, salamu we, salamu we, toka kwa Glory Choir. Sisi tulio hapa leo ni Glory Choir. Sisi tulio hapa leo ni Glory Choir. Nasi ndugu zetu tuna furaha mioyoni mwetu kwa kushirikiana kulitangaza neno la Bwana. Nasi ndugu zetu tuna furaha mioyoni mwetu kwa kushirikiana kulitangaza neno la Bwana. Sisi tulio hapa leo ni Glory Choir. Sisi tulio hapa leo ni Glory Choir. Nasi ndugu zetu tuna furaha mioyoni mwetu kwa kushirikiana kulitangaza neno la Bwana. Nasi ndugu zetu tuna furaha mioyoni mwetu kwa kushirikiana kulitangaza neno la Bwana. Salamu we, salamu we, toka Choir. Salamu we, salamu we, toka kwa Glory
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom du Seigneur.
Haleluya.
Amen.
Asante sana waimbaji.
Merci beaucoup. Chorale.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom de l'Éternel.
Basi tunafika muda mzuri wa ushuhuda.
Alors, c'est le bon moment des témoignages.
Kama kuna mtu anataka kumshukuru Mungu,
Si parmi nous, il y a quelqu'un qui veut remercier le Seigneur,
karibu.
bienvenue.
Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu. Oh, acheni Mungu Baba aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu. Oh, acheni mwamba Baba aitwe mwamba, acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu. Haleluya, haleluya, kanisa zima.
Amen. Amen.
Nasimama hapa, nataka kushukuru Mungu.
Je me lève ici, je vais remercier le Seigneur.
Nataka kushukuru Mungu kwa makuu na maajabu yanitendea.
Je voulais les remercier pour de grandes choses qu'il a fait pour moi.
Manake mie nilikuwa na walikazi wawili walikuwa na mizigo,
J'avais deux belles filles qui étaient enceintes.
lakini Mungu ni mwema na ni mwaminifu, amejifungua salama.
Mais Dieu est bon, il est fidèle, elles ont tous bien donné naissance.
Jambo la kushukuru ni jambo la kushukuru Mungu.
C'est quelque chose auquel on peut remercier le Seigneur.
Yaani niliahidi, niliahidiaga tangia zamani,
Depuis longtemps, j'avais promis à Dieu.
nikaona vitu saa havikuenda mzuri kwa umoja, walifanya operasio
J'ai vu une fois pour l'une d'elles, ce n'était pas très bien, elle a eu l'opération.
na operasio ikaleta matatizo,
Et cette opération a créé des problèmes.
lakini kupitia na Mungu, tuache Mungu awe Mungu.
Mais grâce au Seigneur, laissez Dieu soit appelé Dieu.
Juzi tena mimi naikaa nyumbani nakuwa kusikia wananitumia voice,
Avant-hier, j'ai réussi un audio.
asema alikazi wa mdogo yako amezaa mapasha.
On a dit l'enfant de votre petit frère a donné naissance aux jumeaux.
Nikasema Mungu imidiwe
Et j'ai dit gloire au Seigneur.
huko, Mungu tabaki kuwa Mungu.
Parce que tu es Dieu, tu resteras Dieu.
Hakuna yale yanawezekana, hayawezi kuwezekana mbele ya Mungu.
Il n'y a rien d'impossible devant Dieu.
Mwanadamu anatenda yake, anafunga haya, anafunga haya, lakini Mungu ni Mungu, atafungua.
Bien que l'homme peut bloquer, mais Dieu va toujours débloquer.
Ndio maana na mimi napenda nishukuru kwa mema yenye amenitendea.
Voilà pourquoi je vais remercier Dieu pour sa grâce.
Sina cha kumupa cha zaidi, lakini roho yangu imtumikie daima na milele.
Je n'ai pas beaucoup à lui donner, mais mon cœur va continuer à travailler pour lui à jamais.
Kama ninyooshe mkono bila kutoa roho yangu mbele yake, hakuna lolote lile naweza kutumika.
Si je ne me donne pas, je donne pas mon cœur, rien ne peut marcher.
Asante sana, nashukuru kwa yale yote yenye amenitendea.
Merci beaucoup et je bénis Dieu. Je le bénis pour tout ce qu'il fait pour moi.
Yenye tumepitia ni mengi.
Il y a beaucoup de choses auxquelles on a traversé.
Sawa babu yake aba watoto aba kama leo iko marehemu.
Comme il y a les pères de ses enfants aujourd'hui seraient déjà morts.
Ugonjwa ulimkamata na huyo ugonjwa anakuwa kufika mpaka Bujumbura.
Parce qu'il était malade jusqu'à Bujumbura.
Lakini hivi juzi tunaongea naye kuvoice ananiambia hivi nakuwa afadhali.
Mais avant-hier, j'ai parlé à lui et il m'a dit, au moins ça va.
Nikasema Mungu imidiwe.
Et j'ai dit gloire au Seigneur.
Huko Mungu ninaomba usiku na mchana.
Tu es le Dieu que je prie jour et nuit.
Na nitaendelea kukuomba mpaka maisha yangu yote nikiwa hapa chini ya jua.
Et je continuerai à te prier toute ma vie sur cette terre.
Asante sana, nashukuru kwa hayo.
Merci beaucoup.
Ndio yenye nilikuwa nayo kwa siku ya leo.
Voilà ce que j'avais aujourd'hui.
Bwana wetu apewe sifa na shukurani.
Gloire au Seigneur. Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Béni soit le nom du Seigneur.
Na mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu
Je me lève ici aussi pour remercier le Seigneur
kwa kuwa vitu anaendelea kutenda
parce que les choses qu'il fait pour moi,
juu ya kazi ya Mungu
pour le travail de Dieu,
ni vitu vyenye vinatupitia mafikiri sana.
ce sont des choses qui nous dépassent.
Nilipenda nishukuru Mungu sana sana kupitia hii kazi ya Mungu yenye ilifanyika kutoka hapa na kwenda Nebraska.
Je voudrais remercier le Seigneur pour le travail qui s'est passé de quitter ici jusqu'à Nebraska.
Wakati ile programu ilianza kupangiliwa,
Quand on planifiait ce programme,
mie sana sana nilikuwa naombea matransport
j'ai prié beaucoup pour le moyen de transport,
kuwale wenye watadrive kwenda na kurudia.
pour ceux-là qui allaient conduire aller et retour.
Na nilikuwa naambia Mungu sana sana, Baba, kumbuka tunaenda na batoto ya watu bote bakingaliki bajeni.
Et je disais au Seigneur, s'il vous plaît, pense à ces enfants avec qui nous voyageons.
Niliomba sana kwa kweli,
J'ai beaucoup prié
na mimi nashukuru Mungu
et je remercie le Seigneur.
gisi tulienda sie bote salama,
Nous sommes partis tous en paix.
kazi ya Mungu ilipitika mzuri
Nous avons vu l'œuvre de Dieu
na gisi tulirudia tena salama.
et nous sommes rentrés en paix.
Nashukuru Mungu kwa hiyo.
Je remercie grandement le Seigneur pour ça.
Kila mtoto alifika kwao, alifika salama.
Chaque enfant est arrivé chez lui en paix.
Hata na wamama wenye tulienda nao walirudia salama.
Et les mamans avec qui on est parti, nous sommes tous bien rentrés.
Kwa kweli ilikuwa safari yenye ilikuwa nguvu,
C'était un voyage difficile
kwa kuwa katikati yetu kulikuwa wenye wanapashwa kutumika hiyo Monday asubuhi,
parce que parmi nous, il y avait ceux-là qui devraient travailler le lundi matin.
lakini tulirudia hapa ile Sunday, tulifika na 2 morning ndio tulifika.
Nous sommes arrivés ici le lundi vers 2 heures du matin.
Make kulala, watu walilala ni kama 4 5,
Les gens dormaient juste pour 4 heures, 5 heures.
lakini wale watu na wakaenda pia makazini na Mungu akawapatia nguvu ya kutumika.
Et ces personnes sont parties à leur travail et Dieu leur a donné la force.
Nashukuru Mungu jinsi tulienda tukarudia salama,
Je remercie le Seigneur. Comme on est bien parti, on est bien rentré.
na mpaka leo kila mtu iko salama, hakuna mwenye alipata tatizo.
Et jusqu'à présent, chacun va bien. Personne n'a eu de problème.
Tunashukuru Mungu kwa hiyo, sifa zimurudilie Mungu.
Nous bénissons beaucoup le Seigneur pour ça. Que la gloire lui soit rendue.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom du Seigneur.
Mungu wetu ni mwema
Notre Dieu est bon.
na kila siku tunaona wema wake.
Et tous les jours, nous voyons sa bonté.
Amen.
Amen.
Basi tunafika muda mzuri wa kukaribisha wageni.
Amen.
Alors, c'est le bon moment de dire bienvenue aux visiteurs.
Kama kuna mgeni kati yetu,
S'il y a un visiteur parmi nous,
ningemsihi apepee.
nous vous demandons juste d'élever votre main.
Amen.
Amen.
Naona leo hatuna wageni,
Nous n'avons pas un visiteur aujourd'hui.
lakini tuna mgeni special ambaye ni Yesu. Amen.
Nous avons un visiteur spécial qui est notre Jésus-Christ.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ningesihi waimbaji
Nous demandons encore à la chorale.
wapite mbele ili nao walisema wanataka kumshukuru Mungu.
Nous leur demandons de passer devant parce qu'ils veulent aussi remercier le Seigneur.
Amen.
Twasema asante kwa Mungu wangu, twasema asante kwa wema wake, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Merci.
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele.
Milele na milele. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sisi tunasimama kama vile waimbaji, na tungekuwa wagumu sana tena wenye roho mbaya kama tungetoka kule tunafika tunapitisha pitisha, tungekuwa wachoyo sana. Amen. Lakini na sisi tumeona kama vile kuna kakitu kametugusa na kuna kakitu tumeona kweli.
Nous avons senti qu'il y a une petite chose qui nous a touchés et nous voudrions aussi remercier le Seigneur.
Nadhani kwamba tuliposikia habari kutoka kwa pastor ilikuwa mwezi wa 8.
Quand nous avions appris la nouvelle en provenance du pasteur au mois d'août,
Pastor aliniita kusema akasema, kuna mkutano ambao tunahitajika kwenda Nebraska, Omaha.
le pasteur m'avait appelé, il m'a dit il y a un assemblée qui va se passer à Nebraska.
Niliposikia kuna mkutano ambao maana tunaenda mkanisa yenye kubwa kuliko sie,
Quand j'ai appris qu'il y a cette assemblée, c'est-à-dire nous devrions aller dans une très grande église, une grande église qui est la nôtre.
kasema hatuna bahati.
Et je me suis dit, la chance.
Yaani kule tunaenda kuaibika sana.
Donc là, nous allons revincer.
Lakini tukasema kwa sababu hii ni huduma ya kiroho,
Mais nous nous sommes dit, parce que c'est pour le Saint-Esprit,
tutaomba Mungu na Mungu atatusaidia, tutafanya maajabu.
nous allons prier et il va nous aider, nous allons faire de grandes choses.
Na kweli nilifurahia waimbaji kwa sababu waliposikia wito wa kusema kwamba tuwe na vifungo kwa ajili ya safari.
Et réellement, j'ai beaucoup félicité notre chorale parce que lorsqu'ils ont appris cela, ils se sont donnés dans la prière.
Kwanza nawashukuru sana.
Je vous remercie grandement.
Na pia nitashukuru tena waombaji waliojitoa kwa ajili ya kuombea kwaya.
Je remercie aussi ceux qui prient pour nous.
Prayer Ni kweli walijitoa kwa sababu walisema kwamba kila kitu kiko kwenye magoti.
Les intercesseurs se sont beaucoup donnés, ils ont dit toutes choses se trouvent sous nos genoux.
Na kweli tulipofika Nebraska tukakutana kanisa kweli inawaka.
Et quand nous sommes arrivés à Nebraska, nous avons réellement trouvé que l'église est debout.
Lakini kwa sababu nilikuwa na mashujaa,
Mais parce que j'avais des géants, des combattants,
kuna watu ambao wanajua kugombana huko kweli kweli kiroho.
il y a des grands combattants spirituels ici.
Na tulipofanya huduma ya Mungu,
Et quand nous avons fait le travail de Dieu,
tulipata matunda ambayo hatukuzania kwamba tutapata.
nous avons eu des fruits auxquels on ne pensait pas.
Tuliimba mpaka sidhani kwamba kila mtu alihitaji kushimama.
Nous avons prié jusqu'à ce que chacun ait envie de se lever.
Na sisi tunashukuru sana Mungu tena sana.
Et nous bénissons grandement le Seigneur.
Hatuna mengi tutampatia,
Nous n'avons pas beaucoup à lui donner,
lakini kwa hiyo huduma ambayo alitupatia ya kumwimbia na kumrudishia sifa zake,
mais pour ces dons qu'il nous a donnés de chanter et les louer,
na tunaamini kwamba tutaendelea mbele na tutamtumikia sana.
nous croyons que nous allons continuer de l'avant et nous allons travailler pour lui.
Na kama tunasimama hapa mbele,
Si nous nous levons ici,
tumekuja ili kumrudishia utukufu wake kwa ule aliyetufanyia Nebraska.
c'est pour lui rendre hommage et pour les grandes choses qu'il a fait pour nous.
Na sisi tutashukuru kwa wimbo wa wokovu,
Et nous allons le remercier au travers d'une chanson de Wokovu,
wimbo wa 149
à numéro 146, 149 plutôt.
49, ndio.
Kwa hiyo mwenye atakuwa na kitabu ama atakuwa na ujua, tusaidizane tumrudishie Mungu utukufu.
Alors, si quelqu'un a les livres et aussi tu connais la chanson, s'il vous plaît, chantez avec nous.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Tunaimba wimbo wa wokovu namba 149. Amena. Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi, aliyeingia rohoni, hakika akanitilia hodari. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom du Seigneur.
Haleluya.
Amen.
Basi tunafika muda mzuri
Alors, nous sommes au bon moment
wa kumsifu na kumwabudu Mungu.
pour louer et adorer le Seigneur.
Ningesihi kila mmoja wetu aweze kusimama kwa miguu yake
Nous demandons à chacun de nous de se lever debout
ili tuweze kumsifu na kumwabudu Mungu.
afin de louer et adorer notre Dieu.
Waimbaji, karibu.
Bienvenue encore à la chorale.